Asubuhi njema, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao ni marafiki zetu wa Kiislamu, ninawasalimu asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza nipate kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na kila kilichomo. Yeye tu ndiye anayestahili kuabudiwa na kila mwanadamu, awe Mkristo au Muislamu, ambaye majina matukufu yote ni yake. Yeye ni mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na ndiye muumbaji mkuu na ndiye Mungu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Nichukue fursa nyingine niwakaribishe katika siku ya leo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kuna jambo ambalo ningependa kulileta kwenu na ni kwa ajili ya kusaidiana tu, wewe pamoja nami, ndugu Mkristo na Muislamu, maana kuna watu wengi wametembea katika kila sehemu, wanasema yule Mungu ambaye sisi Wakristo tunayemwabudu ndiye yule yule ambaye Waislamu wanaomwabudu. Lakini leo ningependa kwa ujumbe mfupi tu tuweze kuangalia kama jambo hili la kweli. Nitakuwa natoa ushahidi katika vitabu. Kitabu cha kwanza nitatoa kwenye Biblia ambayo kila mtu anaifahamu, awe Mkristo au Muislamu anaifahamu. Kitabu cha pili nitatoa kwenye Qur'an, Qur'an tukufu, hoja ambayo itakuwa pale ndani, ambapo unaruhusiwa kuweza kutoa maoni yako iwapo utakatana na hoja hiyo, na pia kwenye Noble Quran ambayo tutakuwa tunaangalia masuala fulani ndani yake, na mwisho mwisho ama katika kuangalia mambo yetu pia nitatoa, kuna kitabu kiko hapa kinaitwa Asili ya Uongofu. Kitabu hiki najua unakifahamu Muislamu ambao unatazama na yule ambaye si Muislamu ambaye ni Mkristo. Hivi ni vitabu, baadhi ya vitabu vya marafiki zetu wa Kiislamu, imenukuliwa katika Suratul Imran, kimeandikwa na Sheikh Saidi Musa Muhammad Al-Kidi. Ni kitabu kizuri tu, kimenukuu na kimeweza kutoa hadithi fulani na mambo mazito ambayo yanasaidia katika uwepo wetu. Leo ningependa tuangalie, maana Waislamu wanasema kwamba Mungu tunayemwabudu, hata baadhi ya Wakristo wanasema Mungu tunayemwabudu sisi Wakristo ndiye yule yule tu ambaye anaabudiwa na marafiki zetu wa Kiislamu. Lakini hilo kidogo, kulingana na vitabu kidogo, utaona kwamba kidogo vinapingana, kwa sababu Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu siye yule ambaye anaabudiwa na Wakristo. Kwa sababu gani? Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, kwanza ukiangalia hata tabia zake, andiko linasema faliyaabudu rabba hadha libaiti, na wamwabudu Mola wa nyumba hii Alkaaba. Huyo Mola wa nyumba Alkaaba sio yule Mungu ambaye sisi Wakristo tunayemwabudu. Bila shaka hiyo itakuwa ni tofauti. Na ukiangalia kuna kipindi tulikitoa kule mbele, wakati tulikuwa tunaangalia mambo ya ibada ambayo inafanyika kule Maka, kuna kipindi ukiangalia kwenye mahali unaangalia utapata somo hilo tuliliweka. Yule si Mungu ambaye tunaabudu sisi Wakristo, ni Mungu ambaye yuko Maka, na ndio sababu aya inasema falia abudu rabba hadha libaiti, wamwabudu Mola wa nyumba hii Alkaaba ambaye hana jina, yuko kule Alkaaba. La pili, Mungu wetu wa Kristo ambaye tunamwabudu, ningependa uangalie hapa katika uumbaji wake. Mungu ametuumba sisi wanadamu, ama ameumba mwanadamu katika njia gani? Maandiko yanasema tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya yake ni 26, inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na vyote kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, yaani amemuumba Adam kwa mfano wake, na hiyo ni Biblia inasema. Sasa itaonekana kidogo hatutakuwa na hekima kama tutapinga maneno ambayo yameandikwa ndani ya Biblia, maana Biblia inasema Mungu kamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hiyo imekauka, amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Na pia ukisoma Mwanzo sura yake ni ya 5 inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipoumba mtu.
Kwa sura ya Mungu alimfanya. Oh. Kwa hivyo Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hebu tafakari jambo hili. Mungu kamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Lakini unapouliza Muislamu Mungu anayemwabudu, watasema hapana, Mungu ambaye tunayemwabudu hajaumba mwanadamu kwa mfano wake. Mungu hana mfano wa chochote. Lakini leo nataka nikuonyeshe jambo fulani kutokana na vitabu. Katika kitabu cha Qur'ani. Qur'ani inaitwa Qur'ani yenye tafsiri ya maana, kitengo cha utafiti wa kielimu katika taasisi ya Dar es Salaam. Hiki kitabu Qur'ani tunaposoma sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 86. Aya yake ya 86 inasema hivi, ndugu na dada mtazamaji, unapoangalia sura ya 4, Suratun Nisa ama sura ya wanawake, aya yake ni ya 86. Nitasoma aya kisha nisome hadithi ambayo imenukuliwa ambayo inaonyesha uzito wa aya hii, kukuonyesha Muislamu wewe unaabudu Mungu ambaye si wa kweli. Lakini Mungu ambaye unapaswa kuabudu ni yule ambaye amemuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, kama vile vitabu vinasema. Na hii ni Qur'an tunasoma. Inasema aya yenyewe inasema, na pindi mnapoamkiwa kwa maamkizi yoyote, basi nanyi itikieni kwa yaliyo bora kuliko hayo, au rejesheni hayo hayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhesabu kila kitu. Na hii Waislamu wengi wanapingana na hii. Sasa hii ukimsalimia Muislamu asalamu alaykum, atakwambia wa alayka. Yaani ukimuuliza atakwambia wewe si Muislamu. Hiyo ni kukufuru, umekufuru hata Qur'ani yako imeweka. Lakini hiyo sio hoja, tutakuja huko wakati mwingine. Wakati ananukuu hoja hii katika Sahihi Bukhari inasema kutoka kwa Abu Huraira, kutoka kwa Mtume amesema, alimuumba Mwenyezi Mungu Adam katika sura yake. Narudia tena, alimuumba Mwenyezi Mungu Adam katika sura yake. Sasa wewe Muislamu unayopita pita kule mitaani, sijui dawa mitaani, sijui tauhidi Islamic, sijui vitu gani, mkisema Mungu hajamuumba mwanadamu kwa mfano, hii tutaipeleka wapi? Maana hisi ya Wakristo ni Waislamu. Urefu wake dhiraa 60, zama alipoumba akaambiwa. Kwa hivyo Qur'ani inasema, na ni hadithi tena nitaisoma kwa Kiingereza, nasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake, urefu dhiraa 60. Sasa kupiga hesabu, kama mwanadamu aliumbwa akiwa dhiraa 60, ina maana Mungu ana kimo gani? Hiyo utajibu mwenyewe. Nasoma katika Noble Quran. Noble Quran, acha niangalie mwandishi ambaye ameandika, ambaye ametafsiri Qur'ani hii, anaitwa Dr. Muhammad Taqi Uddin Al-Hilali na Dr. Muhammad Muhsin Khan ndio wametafsiri Qur'ani hii. Nasoma hiyo Suratul Nisa aya 86 na ufafanuzi wake. Inasema, narrated Abu Huraira radhiyallahu anhu, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, Allah created Adam in his image. Narudia, Allah created Adam in his image, 60 cubits, about 30 meters in height. Yani Mungu amemuumba Adam akiwa na mita 30. Maandiko yamesema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ama Adam kwa mfano wake. Adam kaumbwa akiwa na mita 30. Hapo utaweza jiuliza Allah vipi hapo? Na hii somo litakuja kuendelea hapo mbele, tutakuonyesha vitu vingi ambavyo viko katika Mungu wa Waislamu lakini watu hao hawafahamu. Jambo la mwisho, maana tutakuwa na sehemu tofauti tofauti kukuthibitishia kabisa Mungu anayemwabudu Waislamu si yeye yule Mungu ambaye sisi Wakristo tunayemwabudu, kwa sababu Mungu ametoa jina lake vizuri katika maandiko ukisoma. Lakini Mungu wa Waislamu utaona wanasema Mungu wa Waislamu anaitwa Allah, lakini kitabu hiki kinasema otherwise, kinapinga hoja hiyo. Kinasema namna gani? Inaitwa Asili ya Uongofu, katika ukurasa wake ni ule ukurasa wa 16. Asili ya Uongofu ukurasa wake wa 16. Unaweza ukaangalia hapa Ukurasa wake ni wa 16. Inasema hivi: lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu kalificha jina lake lililo tukufu sana. Aya, Muislamu, hebu sikia. Wewe unang'ang'ana kule nje wa Allahu Akbar, Allahu Akbar, semi Allahu limani hamida, lakini Mungu anasema katika vitabu hilo jina tukufu lake kalificha. Wewe ulijuaje? Hata anza kujiuliza, kweli hii imani ambayo niko nayo ya Uislamu, hii imani iko namna gani? Hii imani kweli iko na msingi gani? Maana ile vitu ambao unaambiwa msikitini sivyo. Inasema Mungu kaficha hilo jina tukufu, na sio hilo peke yake. Nasema hakuna anayelijua, hata Muhammad ajui jina la Allah, hakuna anayejua. Sasa wewe ulijuaje? Mhubiri unayohubiri huku mitaani, ulijuaje Mungu jina lake ulijuaje? Ukiulizwa unakurupuka tu 17 110. Hadithi inasema hakuna anayejua jina la Mwenyezi Mungu, wewe ulijuaje? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama halijui jina tukufu sana la Mwenyezi Mungu. Muhammad halijui. Ni kitabu chenu kinasema, si chetu. Asili ya Uongofu, ukurasa wa 16. Hata Muhammad halijui hilo jina la Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kaficha vitu hivi. Kuna vitu baadhi ya hiyo kando na jina, kuna vitu vingine ambavyo ameficha. Cha kwanza, Lailatul Qadr, Mungu ameficha. Ulijuaje? Sala tukufu ya katikati. Aya, kuna sala tukufu ya katikati. Waislamu hiyo unaijua? Maana unajua swala tano tu. Asubuhi, adhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na isha. Unajua hii? Hii ya katikati ni gani? Muislamu inapaswa uanze kupekua vitabu, uanze kujiuliza. Sala tukufu ya katikati Mwenyezi Mungu ameficha, hakuna mtu anajua. Unakurutoka tu, oh, dini ya haki, sijui oh nini. Saa tukufu ya Ijumaa Mungu ameficha. Saa tukufu ya Arafat Mungu ameficha. Na kipengele cha mwisho ambacho naangazia sana, na hilo jina lake tukufu Mungu kalificha. Swali kwa Muislamu, unaposema kwamba unalijua jina la Mungu, ulitoa wapi? Maana vitabu vyenu vinakataa. Na unaweza ukajibu hoja hii, sijakukataza, alimradi tu toe kwenye maandiko, kwenye vitabu, toe ushahidi. Jina la Mungu alifichiki. Kwa hivyo itabaki hoja moja kwamba Mungu tunayemwabudu sisi wa Kristo si yule Mungu Waislamu anayemwabudu. Ndio sababu Muhammad siku moja akaulizwa akasema, aidha sisi au nyinyi tuko juu ya uongofu au mkopotea. Hata yeye hajui ni patapotea. Ukisoma sura anasema ya ayyuhal kafirun la ta'budu ma ta'budun. Anapomaliza anasema lakum dinukum waliya dini, ninyi mna dini yenu na sisi tuko na dini yetu. Muhammad ana uhakika. Sasa jiulize Muislamu, kama kiongozi wako hana uhakika wa jambo fulani, wewe utakuwa kwenye usahihi ama utakuwa kwenye usalama? Ni vizuri ujihoji na ujiulize maswali kama haya. Maana kama unaongoza kipofu aliye kipofu, Yesu ana jambo moja anasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili, hakuna atakayebaki. Yule anayekuongoza hajui atakavyofanywa. Muhammad hajui, wewe hujui. Unakumbuka jina la Mungu ati ni Allah, Muhammad hata alijui. Vitabu vinasema alijui. Alafu unasimama bila aibu kwenye mitaa Isili, ukienda Mombasa, ukienda wapi, Waislamu wamejaa, wanasema Mungu wetu ndio wa kweli, Allahu Akbar. Lakini hujui jina lake ni gani, hata hujui anakaaje, hata hujui iko vipi. Sehemu ya pili nitakuja kukuonyesha Mungu huyu ambaye unamwabudu sio yule Mungu wetu kabisa, kwa ushahidi ulioko. Kwa hivyo nakualika ndugu ambao umesikia ujumbe huu, kama ni Mkristo, na rafiki zetu wa Kiislamu, kama umesikia ujumbe huu na ungependa kujifunza zaidi, zidi kuwasiliana nasi. Na kama ungependa kujitoa kwa Yesu Kristo, bado Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Yesu angependa ujitoe kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Yesu angependa upate kumtumikia, umtangaze, umhubiri katika dunia hii, watu wakapate kujua. Ningependa nitoe ombi kwa sababu yako ambao umeangalia na ungependa kujitoa kwa Yesu Kristo ili apate kukuongoza. Baba, nakuomba kwa sababu ya mtazamaji ambaye ameangalia video hii na amesikiza ujumbe huu, rafiki yangu Muislamu ambaye amepotea kwa mambo mengi, hajui, Na kuomba Bwana kwa unyenyekevu, pata kumgusa, pata kumhekimisha, pata kumpa nguvu ya kuweza kukutafuta zaidi. Maana tumeona ni dhahiri vitabu vinathibitisha kwamba hawajui Mungu wa kweli, hata jina lake hawalijui, lakini Kristo umetufunulia sisi, tumeweza kulifahamu. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, muguse yule dada, yule kaka Muislamu ambaye angependa kujitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Muongoze katika njia iliyo salama, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina. Ubarikiwe sana, tukutane kwa kipindi kijacho.
Ha ha ha.